Nakwambia hiyo bili mnasema ya term limit. Saa iko second reading. My friend, before ifike third reading tutakuwa hapo parliament.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Serikali ya William Samoei Ruto iko na mpango wa kubadilisha katiba ya Kenya, katiba ambayo itamwezesha William Samoei Ruto kutawala kwa miaka 7. Na baada ya hiyo miaka 7, kama atachaguliwa kwa muhula wa pili, inamaanisha ya kwamba William Samoei Ruto atatawala kwa miaka 14. Kupitia kwa seneta wa Nandi County Mheshimiwa Samson Cherargei, mmoja ya wabunge kutoka kwenye upande wa UDA, ndio amekuja na ili pendekezo la kutaka muda wa kuongoza hapa nchini Kenya uongezwe kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Na ili ongezeko la miaka, watazamaji wangu, sio kwa William Samoei Ruto peke yake ama kwa kiti cha urais peke yake. Kiongozi yoyote ambaye alichaguliwa na wananchi, awe ni MCA, awe ni women rep, awe ni mbunge, awe ni seneta, awe ni gavana, awe ni president, wote watakuwa wanaongezwa muhula wa kutawala kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Na sasa ili pendekezo ama hii bill ambayo tayari imefikishwa kwenye bunge la seneti imekuja kupingwa tena na vijana wa Gen Z. Vijana wa Gen Z wanamuonya William Samoei Ruto kutojaribu jambo kama hilo la kutaka kujiongeza ule wa kutawala kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Tayari wananchi wamechoshwa na huu utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Miaka 7 itakuwa ni mingi sana kwa William Samoei Ruto kwa sababu kama ameshindwa kutekeleza ajenda zake, kutimiza promises zake chini ya miaka 5, sidhani kana kwamba hata akiongezwa hiyo miaka 2 atakuja kubadilisha jambo lolote. Na kwa hivyo vijana wa Gen Z na wa Kenya sasa hivi wameungana kumuonya William Samoei Ruto asidhubutu na wala hasifikirie siku hata moja kubadilisha katiba ya Kenya ambayo itamwezesha yeye pamoja na viongozi ambao wamekuwa wakichaguliwa na wananchi kutawala kwa miaka 7. Sasa hivi tuko 2025, baada ya miaka 2 mwaka wa 2027 tutakuwa tunarudi tena kwenye uchaguzi wa urais na pia kuchagua viongozi wengine tofauti. Lakini sasa hawa viongozi, watazamaji wangu, ni kama hawataki kutoka mwaka wa 2027, wanataka wakae pale mpaka mwaka wa 2029. Viongozi wengi wanajua sasa hivi mwaka wa 2027 watakuwa wanaelekea nyumbani, wamewasaliti wananchi walipo support ile finance bill ya mwaka wa 2024, hawajakuwa wakifanya maendeleo, hawajakuwa wakitetea wananchi. Wao waliingia serikalini na wakaamua kusupport agenda za serikali ya Kenya Kwanza, ziwe mbaya ama ziwe ni nzuri. Na kwa hivyo hili jambo ambalo linataka kupendekezwa sasa hivi ama hii bill ambayo imefikishwa kwenye bunge la seneti, wengi wao wanataka kuisupport, wanataka kukubali kubadilisha katiba ya Kenya kwa sababu wanajua watanufaika kama William Samoei Ruto ataongezwa miaka 2 atawale kwa miaka 7, hata wao watafaidika hapo hapo mpaka mwaka wa 2029. Lakini itakuwa ni kibarua kwa William Samoei Ruto pamoja na hao viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kupitisha hii bill, kwa sababu hata ikipita pale kwenye bunge la seneti, wananchi ndio wako na nguvu, wananchi ndio waamuzi, watakubali ama watakataa. Na unajua watazamaji wangu, wananchi wanaweza kutumia njia tofauti pinga ili pendekezo la kuongeza muhula wa kutawala kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Wanaweza kuamua kurudi tena kwenye maandamano kama vile ambavyo walijitokeza pale mwaka wa 2024 kupinga ile finance bill ya mwaka wa 2024 2025. Hivyo hivyo endapo hii finance bill itafikishwa pale William Samoei Ruto atake kuongeza miaka ya kutawala, basi huenda vijana wa Gen Z na Wakenya kwa ujumla wakaungana tena wakakuwa kitu kimoja, waamue kuingia kwenye maandamano. Kwa hivyo William Samoei Ruto ama hawa maseneta wa kutoka kwenye upande wa UDA wasidhania kwamba itakuwa ni rahisi kumwezesha William Samoei Ruto ama kupitisha hii bill imwezeshe William Samoei Ruto aweze kutawala mpaka mwaka wa 2029, na kama atapata muhula wa pili inamaanisha kwamba atawale mpaka mwaka wa 2036. Sasa hivi watazamaji wangu, serikali ya Kenya Kwanza inajua kabisa wananchi na maoni ya wananchi, asilimia kubwa ya wananchi, zaidi ya asilimia 75 ya wananchi hawataki serikali ya Kenya Kwanza. Wanasema ya kwamba ni serikali ambayo imetawala vibaya chini ya hiyo miaka 3. Wanasema ya kwamba uongozi wa William Samoei Ruto ni mbaya, ni uongozi ambao unatawaliwa kinyume na vile ambavyo alikuwa amewaahidi wananchi pale mwaka wa 2022. Wengi wao hata wanasema ya kwamba hii miaka ya kutawala mpaka miaka 7 hata inaweza kupunguzwa ikuwe miaka 4 ama miaka 3. Miaka 5 wanahisi ya kwamba hawa viongozi wanazidi kuiba, wanazidi kutuongoza vibaya, na kwa hivyo kama huu muda ungefupishwa Ingekuwa ni vizuri kwa wananchi kurudi tena kwenye uchaguzi na kuchagua viongozi ambao watakuja kuwafanyia kazi vile ambavyo inafaa. Sasa nimekuambia watazamaji wangu, changamoto iko hapa kwenye bunge la Seneti. Je, hawa wabunge wa ODM watashirikiana na wa UDA kumsaidia William Samoei Ruto kuextend ile presidential term limits pamoja na term limits za hawa viongozi wengine? Nataka nikupeleke moja kwa moja watazamaji wangu mpaka pale ground uweze kusikia maoni ya wananchi tofauti kutoka hapa nchini Kenya wakizungumzia kuhusiana na ili pendekezo la Samson Cherargei la kutaka kuongeza miaka ya kutawala kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Wananchi je, wanakubali ama wanapinga? Hebu sikiza maoni yao wewe mwenyewe mtazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Cherargei, mimi I want to tell you free and fair. Na si vitisho. Mimi nakwambia hiyo bili mnasema ya term limit. Saa iko second reading. My friend, before ifike third reading, tutakuwa hapo parliament. Na tutaonana na nyinyi mundu kumundu. Nataka kuambia nyinyi, sisi kama hii miaka 5 ya Ruto imetuhangaisha, sisi saa hii hata tumekonda juu ya miaka 5. Alafu nini mnataka kujiongezea ati muende 7 years? I want to tell you like this categorically. Kama kuna maandamano itaunganisha Wakenya mara hii kuliko financial bill, ni hiyo term limit. Nyinyi hamwezi kuwa mnajipenda hivyo. Sisi hatuna makazi pale, mfikirie vile nyinyi mtapanga kazi za Wakenya. Nyinyi mnafikiria vile mtaongeza term limit. Vile mfikirie vile mtatengeneza Ruiru, muigawanye ikuwe Misri, ikuwe represented mzuri. Nyinyi mnafikiria vile mnaongeza term limit. Wewe King'ara pale, wewe kwanza ukivoti hapo King'ara wewe utaenda unasimamia huko. Utakuwa unasimamia huko Sugoi. Juu hakuna vile nyinyi mnataka 7 years. 7 years nani akalia hapo? Ruto. Kama ni Gachagua atakalia hapo 7 years, sisi hatuna shida. Lakini ati mnatuambia Ruto akae 7 years. 7 years aenda akae kwa nyumba yake. Lakini hapa Kenya hata kaa 7 years. MCA, kitu mimi naweza propose Cherargei. Heri utuambie ile bill, ile motion ilikuwa ya Uhuru Kenyatta ya one man, one vote, one shilling. Hiyo tutakubali. Lakini mkianza kutuambia 7 years, my friend, hakuna, hamjaiona maandamano hii Kenya kama hii ya term limit. Na mimi nataka kuambia vijana, wakileta noma tunaenda kama Nepal. Nyinyi hamtakuwa mnatuhangaisha watu wachache. 290 plus juu ngapi? Ni 349. Hapa mnataka kuhangaisha kuliko Wakenya karibu 50 million. I want to tell you William Samoei Ruto. Kwani wewe ni nini hiyo hujai timiza yenye wewe bado unatakanga tu kutimiza? Eh? Hata miaka 3 imetosha. Hii miaka 3 umeenda, hakuna kitu umeenda, ni kupora kupora bila break. Umepora kila mahali. Mule Mkenya alikuwa na 20 bob kwa mfuko, muinamisha mpaka umemtoa hata hiyo 20 bob. Ulisema pesa kwa mfuko, kumbe ilikuwa pesa kwa Mudavadi.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, ni kweli sasa hivi ground imeanza kujiandaa kwa lolote endapo serikali ya Kenya Kwanza itathubutu kuongeza huu muhula wa kutawala kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Hata kama wananchi itabidi warudi tena kwenye maandamano, wako tayari. Na unajua siku zote kama kuna generation ambayo iko tayari kwa lolote ni hii Generation Z, hawa vijana wa Gen Z siku zote wao wamekuwa wakitaka kumng'atua William Samoei Ruto kupitia kwenye maandamano. Kwa hivyo jambo kama hili ama ili pendekezo la kutaka kuongeza huu muhula wa kutawala huenda likawashinikiza tena vijana wa Gen Z waamue kurudi kwenye maandamano na kupinga mpango wa serikali ya Kenya Kwanza kutaka kutawala mpaka mwaka wa 2029 ama mpaka mwaka wa 2036. Kubadilishwa kwa katiba, watazamaji wangu, sio kitu rahisi. Ni lazima wananchi wahusishwe, watoe maoni yao, wakubali ama wakatae. Na hili sasa la kutaka kuongeza huu muhula wa kutawala, wananchi tayari maoni yao ni no. Wamesema no, hawataki, wacha ile miaka 5 ambayo ilikuwa pale iendelee kuwa hivyo hivyo. Hakuna kubadilisha katiba ili kumnufaisha kiongozi moja ama wawili ambao wako na tamaa ya kubaki uongozini. Na kwa hapo mtazamaji, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na pendekezo la Samson Cherargei ama serikali ya Kenya Kwanza kutaka kuongeza muhula wa kutawala kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Je, we mtazamaji unakubaliana na hilo pendekezo la Seneta Samson Cherargei waongeze muhula wa kutawala kutoka miaka 5 mpaka miaka 7, ama Unapinga ama vile vile unataka hiyo miaka ipunguzwe kutoka miaka 5 iteremshwe kidogo ikuwe miaka 4 ama miaka 3? Hebu acha maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.